Kabisa.
Fresh.
Pole na mchezo na hongera kwa kucheza na Young Africans kwa mara ya kwanza.
Asante.
Pengine kitu gani positive ambacho leo umeondoka baada ya kuruhusu bao moja kwa Young Africans?
Kwa leo bwana tumejifunza vitu vingi sana. Haswa haswa tunacheza na timu kama hivi, timu kubwa. Kuna vitu vingi tumegain. Tumejifunza kwa mengi, tumeona kabisa ushindani. Na kingine kidogo, yani mwalimu naye mambo aliyotufundisha ndo amesababisha yote mpaka game tumeweza kuiona hivi. Usingefuata maelekezo ya mwalimu nadhani isingetokea hivi. Ila mpaka tumefungua goli moja hivi, sifa zote anachukua mwalimu.
Watu wanashangaa kwenye ligi yenu mpo nafasi ya 10, lakini leo dhidi ya Young Africans imeonyesha quality ya Premier League. Pengine mlijipanga au mlikamia mchezo wa leo?
Hamna. Kwa sababu namuongelea ligi kama championship kuna changamoto zake. Na unapokuja huku kidogo kama mnavyoona hivi kuna challenge yake. Yanaweza kusema huku ndo pakubwa, ila kwa huku kwenye championship unajua ni matatizo madogo madogo ambayo tunaweza tukafanya kazi, then timu yetu inaweza ikafika pale ambapo sisi tunatarajia.
Young Africans ambao mmekuwa mkiona kwenye TV na leo mliocheza nao, pengine kuna utofauti gani?
Yani yogolo wako vizuri. Yani wako vizuri. Wako vizuri sana.
Mimi nataka tuzungumze ile, unajua kuna ile scenario inazungumza kwamba wachezaji wa timu za kati wakikutana na wachezaji wakubwa, timu kubwa kama Yanga Afrika, huwa kuna uoga ambao unajitokeza. Vipi kwa upande wenu? Ulienda kucheza na Yanga Afrika, kulikuwa hapa uoga wowote unaenda kucheza na wachezaji ambao wenye majina kama kina Pacome, kina Max Nzengeli?
Mimi na imani ile hofu tushaitoa toka tukiwa mazoezini. Then tunawaangalia kila siku na leo tumekuja kwenye mchezo tukaamini wote hapa tunakuja kulifanya kwa sababu wote ni wachezaji. Tukaamini mpira ndio utaongea uwanjani. Ila tunawapa heshima yao kwa sababu tunawaangalia, tunawafuatilia na wengine sisi baadhi yetu tunawapenda baadhi ya wachezaji. Ila kikubwa tunapoingia uwanjani kila mtu anafanya majukumu yake. Ndio kilichoenda kutokea.